Bwana vipi?
Niambie.
Umekuwa kama kaburimbo.
Kwa nini?
Unajua kaburimbo kikatega hivi ndege wanakuja wananasa wale wadogo wadogo.
Ndio. Kwa nini nasema hivyo?
Yaani unawapata hawa. Toka tumeanza kujuana huyu zaidi wa 20. Vidogo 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 vichechene vile vichechene.
Yaani hao unajua mimi wenzako na wapate kwa sababu ya kuongea nao story vizuri.
Uongo mwingi. Maana nimeona hapo na mtu kamjengea kandege, kajumba kama ndege. Nikaona hapa mtu anapigwa kachanga.
Lakini kipatia hela kweli namjengea.
Sasa kwani toka umeanza mbona upati hela kenye lakini hao unawapata?
Yaani ndio hivyo, yani kuwatulia kutulia nao.
Sasa hao bwana katika kuwatafuta kwangu wananichenga chenga sana. Yaani sijui gia zake za kuingilia na shindwa au vipi?
Ni gia tu na wewe mwenyewe mpaka utulivu wako unaokuwa nao. Yaani natakiwa mwenyewe na utulivu fulani wa sumaku.
Basi niachie hapa wewe tuna wengi.
Sasa mimi na sample nyingi. Nina sample nyingi na laptop na songolo maridadi na msubwada, mkurugenzi, Puto, kuna jokeri.
Puto.
Sasa mimi nitakuletea kingine ambako ni nani sana. Yaani ndio kabichi kabisa, yani kabichi kasichana kabla.
Kadogo kabisa.
Kadogo kabisa.
Sio used.
Sana. Kwa sijapiga sana hiyo, nimepiga kidogo sana. Nimedumu naye kama mwaka mmoja.
Mwaka nao mwingi.
Basi kama mwingi si.
Wewe niachie hapa.
Hapana bwana, nitakuletea huyo wa mwaka huo. Huyo wa mwaka huo. Yaani mpaka kuna kipindi alichoropoa kitu.
Wacha.
Yuko fresh kweli kweli yani. Ukimuona mwenyewe utasema.
Kama katoa tena kitu huyo inakuwa mtumba huo. Huo mtumba.
Alitoa kwa sababu alikuwa anamuogopa baba yake.
Huo mtumba. Hapo katakuwa tena nguo kama ni shati la mtumba hiyo.
Basi mimi ninakuletea huyo, yani ana makeke.
Sasa mitumba hiyo mitumba ya nini?
Ana makeke. Sio mtumba, wewe utaona yuko vizuri.
Mtumba huo.
Sio mtumba, ana makeke huyo.
Mtumba kachoropoa kitu tena hapo kuna nini?
Huwa kama mnapokuwa zenu katika mambo yenu pale. Anaimba, yani kuna sauti zinakuja mpaka za kasuku.
Mtumba lakini.
Ana mkwale kweli huyu binti.
Mtumba hata redio kichakasi naimba nyimbo za zamani.
Basi utaona, ngoja ukimwona mwenyewe utazimia.
Kweli? Hebu basi waite.
Nimwite.
Ila hapa kafikiria, yani miguu yake kama ile, unajua vile vitanda vya kamba? Miguu ya vitanda vya kamba. Ndio kama miguu yake.
Yaani sample yangu mengine. Siku nikijiona mwili unaniumauma, siku kitanda changu hiki kina labda kinaumiza chaga, namchukua huyu.
Na unaenda kuliparamia. Sasa huyu mnene na wewe mnene. Sio utapata ajali ya feni.
Ngoja sasa nao uanze mapito ni kwanza mimi kidogo hapo nitakwambia.
Maana nasema feni linaweza likakata sehemu nyeti nyingine kwa sababu utakuwa mlima huko.
Hello. Hello baby. Jamani, I miss you too. Nikukisi mpaka kwenye simu. Una mapenzi wewe, hata kwenye simu nikukisi. Nikukisi tena. Sasa nataka uje bwana. Njoo pale tunapokutanaga pale. Njoo kwa Mama B. Kwa Mama B njoo. Chukua usafiri njoo.
Mwambie request.
Request?
Request. Nitampa kaela, nitampa.
Request njoo. Okay.
Lakini mitumba mingine kidogo inakuwa mipya mipya.
Huyu kwanza mwenyewe ukimuona bado mbichi.
Ni mtumba unatumika kidogo.
Kidogo. Na nimetuma mimi peke yangu.
Wewe huwezi jua. Huwezi jua.
Hawezi jua. Bwana. Kakimbia. Wewe ndio una mkosi kweli rafiki yangu. Yaani wewe una mkosi kishenze. Huyu mtoto yuko hivyo kabisa. Yaani mtoto kakuangalia sura yako tu kakimbia.
Kwa hiyo haka ndio umekaa nako mwaka mzima haka.
Sasa bibi wangu. Tena nimetoa mimba huyu si Mwarabu shombi shombi. Mimba zao zinatoka mafoda. Mwarabu anachorokota. Yuko vizuri yule.
Yara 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 aka.
Ndiye yeye. Sasa wewe unasema du, unajutia nini? Wewe ndio umekuja na mkosi, umemwangalika kimbio.
Yaani ningekuwa na karoka kubwa nishazimia hapa.
Kwa nini?
Yangu.
Kwa nini?
Wewe acha tu. Kaka dunia aka. Huyu kakwambiaje kuhusu, yani hana wazazi huyu?
Yule hana wazazi. Wazazi wake walishadanja. Walifariki. Wote wawili, baba kafariki, mama kafariki.
Wamekufa?
Wamekufa wazazi wake wote.
Nani kasema?
Yeye mwenyewe. Vipi bwana? Na hapa unapomwona anapanga chumba chake.
Ina maana nimekufa?
Kwani vipi?
Aisee, sijui niseme.
Sasa useme wewe unamjua jua vipi yule mpenzi wangu?
Kale katoto kangu bwana wewe. Mwanangu wa kumzaa yule haitwi papai, haitwi embe, yule anaitwa Zuu.
Kweli? Mama.
No, no, no.
Mimi niambia ni papai na anafanya kazi.
Umeelewa? Haitwi kapapai, haitwi embe, haitwi chochote, ni Zuu.
Mimi kaniambia anaitwa papai.
Papai la wapi sasa? Mwanarumango papai la wapi?
Sasa bwana, mazingira niliyokute mimi ndani mule naona kama sio ya kusoma hivi.
Ndani wapi?
Unapitiliza.
Leo yenyewe asubuhi nimempa hela nauli. Umeharibu sana yani.
Mimi sikujua kabisa bwana.
Wewe sikujua wakati unaitwa Bambo, wewe sikujua wewe.
Ndio bwana, yani si kuwaje. Yani kwa kweli sikufahamu kabisa. Na mimi ameniambia wazazi wake wamefariki na nini.
Sasa mimi nimekufa hapa. Sasa sikiliza bwana. Mimi naenda kukatimua kale. Na kasikanyage tena nyumbani.
Usifanye hivyo mtanga bwana, sio vizuri bwana.
Kasikanyage tena nyumbani kale.
Usifanye hivyo bwana.
Nataka muogeleane vizuri, mpate kamuda ka kuogeleana vizuri.
Mtanga bwana.
Mjinga kweli yani.
Ndio mtanga yule bwana. Yule mtoto mtamu sana yule sweet. Mmoja akamfukuza. Nitaogelea kweli yake Mungu.